Nataka kusema kwamba kama kweli mtu umekusudia kufanya kazi za wananchi kwa mujibu wa taratibu na kanuni za kazi, hauwezi kupata nafasi ya kufanya kazi zako. Kwa sababu kuchukua nafasi kwa mfano kama nafasi ya udiwani, maana yake migogoro yote ya wananchi unaoongoza kama wako zaidi ya 10,000 ni ya kwako yote. Masuala ya ndoa, masuala ya ardhi, masuala ya shule, masuala ya unyanyasaji wa kijinsia, yote yatakuwa ni ya kwako. Lakini pia kuna kushughulika na shida mtu mmoja mmoja, kuna wagonjwa, kuna vifo, kuna harusi, Vyote hivi inatakiwa diwani uhakikishe kwamba unafanya kazi. Kwa hiyo huwezi kupata nafasi ya kufanya kazi yako ya uzalishaji hata mara moja kama kweli umekusudia kuvaa viatu vya wananchi wanyonge. Na tafsiri yake ni kwamba mfano viongozi wengi ambao wanateuliwa rais, madasi, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, kazi ile ni ngumu kweli kweli. Tumeshuhudia wewe mwenyewe muona hapa mkuu wetu wa mkoa Ally Hapi amekuwa hata hawezi kupata muda wa kulala, muda wa kula tumekuwa tukifanya ziara naye, muda wa kupata chakula cha mchana amekuwa hawezi kupata. Maana unakuta ni matatizo kuanzia asubuhi mpaka usiku. Hii ni ishara kabisa kwamba Watanzania hawa wanahitaji kusimamiwa, na yako mambo mengi yamelimbikizwa na wananchi wetu wa Tanzania. Wana wakati mgumu sana. Kwa tunahitaji watu ambao kimsingi wakipata nafasi wafanye kazi ambazo wamepewa. Na mimi niseme ukisha kuaminiwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, na kwa sababu kwa kaliba yake mwenyewe ni mtu mchapakazi, unatakiwa ujitahidi kufanana naye. Unajua watu wasikue mazoea. Tawala ambazo zimekuwa zikipita zimekuwa zile za kawaida tu, unafanya kazi katika mazoea. Wengine wanafanya kazini, kwa mfano kama walimu walikuwa wanaweza kaenda kazini, anaenda saa 2, saa 4 yuko nyumbani. Lakini katika utawala huu wa Dr. John Pombe Magufuli haiko hivyo, mtaumizwa, tutaumizana. Kwa cha msingi kwamba pata nafasi ya wananchi, fanya kazi. Na tumeshuhudia wako watu ambao wametolewa rais amekuwa akiendelea kuwapongeza karibu kila siku kwamba katika hili mmefanya vema. Na rais wetu ana kawaida ya kumotivate wafanyakazi wake. Mtu anayefanya kazi anampongeza, mtu akiharibu anatumbuliwa. Na utaratibu wa kawaida. Na mimi nimeupenda sana utaratibu namna hiyo. Mtu ambaye hafanyi kazi hata kwenye eneo langu la kazi pale Sandi Academy, mtu ambaye hafanyi kazi lazima nimtumie kazini. Lazima ufanye kazi ili mimi nione kuna wajibu na wajibu wa kulipa mshahara wako. Na rais ndiye mlipaji mkuu wa mishahara ya watumishi wote wateule na wale ambao wako kwenye vitengo kwa taaluma zao. Lazima wafanye kazi ili mwisho wa siku waweze kuendea haki ile fedha ambayo wanaipata kwa mwezi.
Na nilikuwa nimekuuliza kuhusu swala kwa nini haugombee udiwani.
Mimi nimeona nisigombee udiwani. Kwanza nataka niwafundishe watu wengine kwamba hivi vyeo sio vyeo vya kung'ang'ania, ni vyeo vya kupokezana, kwa sababu wenye uwezo wa kuongoza watu sio mimi tu peke yangu. Na mimi kumbuka mwaka 2018 nilikuwa nagombea nafasi ya udiwani, nilikuwa nasema nataka niingie ili niweze kufundisha watu wengine, viongozi wengine namna ya kuongoza. Umeshuhudia namna ambavyo nimeweza kufanya kazi ya wananchi mwaka mzima 2019 na hatimaye na mwaka wa mwanzoni mwa mwaka huu mpaka hapo nilipofikia. Nimejaribu kuhakikisha kwamba nafanya kazi za wananchi inavyostahili. Na nilikuwa nafunza watu wengine, na of course kuna watu wamejifunza. Na nataka sasa kama watu wamejifunza, basi sasa na wengine wajaribu, kwa sababu katika mchakato wa uchaguzi wa kwangu 2018 sikuwa peke yangu, tulikuwa watu zaidi ya 8. Kwa hiyo nataka niwape nafasi na wenyewe waingie. Na ukumbuke hizi nafasi ni za kupokezana vijiti. Huna sababu ya kuanza kung'ang'ania. Kama itafaa wakati mwingine nitarudi kwenye nafasi. Lakini nataka nione watu wenyewe wamejifunza. Na naamini watu wamejifunza, sababu bado nafasi wangali wanahitaji. Na nilipotangaza kwamba sitagombea udiwani, nimeona kuna watu wamejitokeza. Maana kwamba kuna kitu wamejifunza. Nataka na wenyewe nione sasa wakiingia wanafanya nini. Halafu wananchi wajaribu kupima nilipokuwa mimi na huyu anayefuata imekuwaje.
Naam. Mtazamaji, basi huyu ni diwani wa kata ya Mwangata ambaye anamaliza muda wake, lakini pia ni mkurugenzi wa shule ya Sun Academy iliyopo hapa mkoani Iringa, moja kati ya shule bora kabisa zenye mchepuo wa Kiingereza, na shule hiyo kwamba ipo maeneo ya Mwangata, na labda kwa sababu mwenyewe yupo kwamba aweze kutuambia kwa nini hii shule yako ya Sun Academy kwamba hutaki mzazi atoe ada yote kwa wakati mmoja.
Kwa kweli naomba hii ifahamike. Shule ambayo mimi nilijenga ndani ya kata Mwangata nilifanya kuwa shule ya wananchi, kwa sababu mimi sikuwa na hela zozote za kusema nilizichukua mahala nikazirundika pale. Fedha zile zimetokana na mchango kidogo kidogo wa wananchi. Fedha kidogo ambazo zilikuwa zinachangwa kama ada na michango mbalimbali za wananchi, nimejaribu kuzisimamia inavyostahili. Kumbuka mimi sio mtu wa migodi na sijai kufanya biashara kama na duka hapa mjini. Lakini nimetumia zile fedha za wananchi kuhakikisha kwamba fedha hizi zinafanya jambo husika.
Yaani nime plow back yale mapato ya shule kuyapeleka katika shule yenyewe. Ndio maana nimefika pale. Lakini pia nimeisimamia kuhakikisha kwamba inafanya vizuri kitaaluma. Kwa hiyo nikasema shule hii ni shule ya wananchi, ni shule ya wanyonge. Na nia yangu nilikuwa nataka, kwa sababu hizi shule za English medium kwa kawaida kabisa na kwa status zake zilikuwa haziwezi kuenroll watoto wa wanyonge, watoto wa maskini. Zilikuwa zimetengenezwa special kwa ajili ya kufundisha watoto wa matajiri. Na ulishuhudia ile shule ya msingi Mapinduzi hapa Gangilonga ilikuwa imejengwa kwa ajili ya kuhudumia wafanyakazi wa serikali, wazungu, Waarabu waliokuwa wanakaa Gangilonga. Lakini sisi wenye familia maskini tulikuwa tuwezi kuaccess shule hizi za English medium. Mimi nikasema jambo hili linawezekana na nitaanzisha mimi mtoto ambaye nimetoka Swahili medium. Nitajenga shule itakayowahudumia watu wa tabaka la chini kabisa. Na nikasema shule hii kazi yake sio kufukuza wanafunzi kwenda nyumbani kwa kigezo cha kwamba hata hajalipa ada. Nikasema nitavunja vunja ada, nikaifanya ilipwe kwa term, ada nikaifanya ilipwe kwa mwezi, ada nimefanya ilipwe kwa wiki, na mwisho wa siku nikasema kama umetindikiwa zaidi, hali yako ni ngumu, we ni conductor daladala, we ni muuza ubuyu, we ni muuza bagia, we ni muuza mboga mboga, basi weza kulipa hata kwa siku kwa njia ya M-Pesa. Tulifanya hivyo na shule ikafanikiwa kupokea wanafunzi wengi sana wa masikini kutoka mji wetu wa Manispaa ya Iringa. Lakini pia kulikuwa na kimbilio wanafunzi wengi kutoka mikoa jirani, Dodoma, Njombe, Mbeya, Ruvuma, Morogoro. Wanafunzi wengi wamekuja pale kwa sababu waliona kabisa kwamba shule hii imejengwa kwa maana ya kutaka kuwakomboa wananchi. Ndio maana leo unashuhudia shule yenye wanafunzi zaidi ya 1000. Unajua unapoona shule ina wanafunzi kuanzia 1000, maana yake tayari ni 2 in 1, kwamba tayari hizo ni shule mbili katika shule moja kwa vigezo vya Wizara ya Elimu. Kwa hivyo niseme shule ya Sun Academy iliyopo Iringa hapa, nasema ni mali ya wananchi, kama ambavyo nilikuchukua udiwani kuwa udiwani haikuwa mali yangu, udiwani ilikuwa ni mali ya wananchi. Vivyo hivyo na shule ya Sun Academy ni mali ya wananchi, ni mali yao. Kazi yangu mimi ni kusimamia. Niwaombe tu kwamba wale ambao wanataka watoto Sun Academy waendelee kunisapoti, waendelee kutoa ada zao, wasilimbikize madeni ili shule ile isije kafa kwa kigezo cha kukosa fedha. Lakini kwa mwendo huo mdogo mdogo tutatoboa tu.
Ni jambo jema kabisa mtazamaji kuona kwamba mzazi upati shida kuweza kufukuziwa mtoto shule, lakini pia upati shida kuweza kulipa ada mamilioni ama maelfu kwa wakati. Unaweza ukalipa tu hata shilingi 10,000, shilingi 5,000 kadri vile ambavyo wewe itakusukuma. Nafikiri kwamba wamiliki wa shule nyingine waweze kuiga mfano wa shule hii ya Sun Academy iliyopo hapa mkoani Iringa. Na labda shule ya Sun Academy kwa ufaulu ikoje?
Shule ya Sun Academy kwanza ni shule ambayo inafanya vizuri sana hapa Iringa mjini. Kwanza ifahamike kwamba pale pana shule tatu mfululizo. Kuna shule ya awali, kuna shule ya msingi na kuna shule ya sekondari. Sekondari tumekuwa tumeongoza pia wilaya nzima hii. Yaani kama tufanya moko tukaongoza wilaya nzima. Kwa hiyo hakuwa pole. Lakini pia tumefanya mtihani wa taifa wa form 2 hapa. Wanafunzi wameongoza hapa wilaya nzima. Kwa hiyo shule inayofanya vizuri sana. Lakini pia kwa maana shule ya msingi, bado shule ya msingi ya Sun Academy imekuwa pia ikiapia katika tano bora za wilaya. Kwa ni shule ambayo inafanya vizuri sana. Lakini pia ndio shule ambayo watoto wakienda shuleni huwezi kushuhudia mtoto akichati kwa Kiswahili kwenye maeneo ya shule. Hata ukiwepo nyumbani. Ni watoto ambao tumewagroom katika lugha ya Kiingereza ambayo tumeona hiyo ndio media of communication wakiwepo shuleni katika mitihani yao na katika mazungumzo yao ya maisha ya wapo shuleni. Kwa hiyo shule inaifanya vizuri sana. Ni shule ambayo inawalea watoto katika maadili ya kitaifa. Ni shule ambayo ina recruit wanafunzi wa aina zote, dini zote, Waislamu kwa Wakristo, lakini pia inawachukua wanafunzi wa rangi zote na wa hali zote. Kwa hiyo ni shule ambayo inafanya vizuri sana hapa Iringa Manispaa.
Na labda iwapo sasa hawa ambao tutazama, labda yupo mkoa wa Mwanza, Arusha na sehemu nyingine ya Tanzania, anahitaji mtoto wake aje asome Sun Academy, anapateje?
Tuseme kabisa kwamba wale ambao wanakaa nje na mkoa wetu wa Iringa wanaweza kutupata kwa mawasiliano yetu ya simu au wakapata kwa mawasiliano yetu ya email ya shule. Kwa mfano kama akitaka kutupata wapige namba 0754 48 43 21. Hii namba ni mwenyewe mkurugenzi mmiliki wa shule hizo. Lakini pia kama akitaka kutupata kwa njia ya email, basi wataingia kwenye nguvuchengula@gmail.com, watanipata moja kwa moja kwenye maeneo haya.
Kwa hiyo karibuni sana watu wote wa mikoa yote ya Tanzania, lakini pia hata nje ya nchi. Zanzibar tuna wanafunzi kutoka Zanzibar wako wanasoma pale Sun Academy, tuna wanafunzi kutoka Kenya pale Nairobi wako wanasoma Sun Academy. Kwa tunawakaribisha watu wote kuja kusoma shule ya Sun Academy, shule ambayo tumeifanya kuwa ni ya wananchi, shule ambayo unalipa ada leja leja, shule ambayo inamsikiliza mzazi hata wakati akipata matatizo, kwa sababu katika maisha hayo kuna kutindikiwa, unaweza ukashangaa umeunguliwa nyumba, umeuguliwa, mzazi akafa. Unakuja shuleni tunafanya mazungumzo ya namna ambavyo utafanya malipo ya ada hiyo, lakini wakati mtoto yuko darasani anasoma na wala hajui kilichotokea kule nyumbani. Kwa hiyo nawakaribisha sana Watanzania wote na nchi ya nchi hapa mkoani, vijijini huko Vilolo na wengine Ilula, karibuni sana Sun Academy. Sisi tumeamua kujitoa kuwa sadaka kwa sababu ni wazalendo pekee wa nchi yetu, kwa sababu tuna wajibu wa tumepata elimu, lakini pia tuna wajibu wa kuwapa elimu Watanzania wenzetu.
Na mtazamaji wa Matukio Daima, basi ni mahojiano katika habari zetu ambapo tulikuwa naye Mheshimiwa Nguvu Chengula ambaye alikuwa diwani ya kata Mwangata na pia ndiye mkurugenzi wa Sun Academy ambaye kwa sasa kwa upande wa udiwani hagombei. Sasa sijajua unaenda kugombea ubunge jimbo gani au na kutaki kabisa.
Kwa kweli mimi naamini na kwa taratibu za chama changu, Chama cha Mapinduzi, kina utaratibu wake mzuri, na kwa sasa kimetoa nafasi kwa watu ambao wanatia nia angalau kuweza kupita pita kama wataweza kugombea nafasi hizo au la. Mimi ni miongoni mwa watu ambao ni miongoni mwa majembe mengi ya Chama cha Mapinduzi yaliyopo mkoa wa Iringa. Na mimi kama chama kitaona nafaa kwenye nafasi ya ubunge jimbo la Iringa mjini baada ya kufanya kazi nzuri katika level ya udiwani, ndiye mtu pekee ambao nimetoa kitabu cha utekelezaji wa ilani chenye zaidi ya peji 100 ambazo zimeonyesha activity. Nimeonyesha activity zangu za kwenye kata Mwangata, lakini pia nimeonyesha activity nilizozifanya katika kata 18 za manispaa ya Iringa. Kwa sababu nilipokuwa nafanya kazi katika kata Mwangata, baadhi ya wananchi kutoka katika kata mbalimbali walikuwa wakinihitaji kwenye mahafali za shule, kwenye masherehe, kwenye makanisa, kwenye misikiti, kwenye shughuli mbalimbali za kijamii, walikuwa wakinialika kama mgeni rasmi ili niweze kusupport baadhi ya shughuli za maendeleo. Kwa hiyo nimeweka katika kitabu cha ilani shughuli zote ambazo nimezifanya kwenye kitabu kile. Kwa chama kikiona kikifanya reference ya kazi ambazo nimezifanya kwa takriban ya mwaka mmoja na nusu hapa Iringa mjini, kikiona kwamba kinaweza kunipa nafasi ya ubunge nikafanya, aiwala mimi nipo naweza kuendelea kutumika. Na ninasema nataka hizi nafasi zisiwe za kudumu. Unafanya kazi kwa kipindi kifupi, unachia wenzako wafanye.
Kwa hivyo nataka wakupe miaka 5 tu.
Wakinipa kama chama kiamua kunipa muda miaka 5 itatosha kabisa. Na wenyewe watapima kama akiona kwamba basi na sababu ya kuendelea sasa nimefanya vizuri, kitaona. Lakini kwa sababu mimi ninachojua ni kwamba nikishaingia kwenye nafasi yangu ya aidha ubunge ama wote, ni lazima nifanye kazi za wananchi kama ambavyo wananchi wameniamini. Kwa sababu ifahamike kwamba hata huo ubunge wenyewe sio mali ya mtu. Watu wanachukua ubunge mali ya mtu, anakuwa anapatikana mwanzo wa uchaguzi, hatimaye anakuja kupatikana mwishoni mwa uchaguzi. Hapa katikati mwaka wa pili, wa tatu, wa nne ulikuwa wapi? Kwa mimi niseme kabisa kwamba kama chama kitaniamini, kikaona na sababu za kukiwakilisha hapa Iringa mjini, basi sitakataa. Lakini mimi ninachoamini kwamba Chama cha Mapinduzi kina majembe mengi, kina watu wengi wenye sifa. Yoyote miongoni mwetu akiteuliwa na Chama cha Mapinduzi kuwakilisha kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi Iringa mjini, mimi nitasupport na wala mimi nini nikatae, kwa sababu chama kimeniamini, lazima nifanye kazi za chama, lakini pia kutekeleza majukumu ya watu kwenye maeneo ambayo mimi naishi.
Chama kikimwamini basi atawajibika kuweza kuwatumikia wakazi wa jimbo la Iringa mjini kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Mimi naitwa Francis Godwin, asante sana Mheshimiwa Nguvu Chengula, lakini asante pia mpiga picha Emmanuel. Asante na endelea kufuatilia taarifa zetu za habari.
4, bajaji aina ya Maxima, guta aina ya Toyo na pikipiki aina mbalimbali. Tupo wazi siku zote za wiki. Tunauza vipuri na matengenezo. Tunatoa waranti kuanzia miezi 6 kwa guta, miezi 12 kwa bajaji na pikipiki. Ushauri ni bure kwa chombo ulichonunua. Tupigie 0623700700.